Wananchi wamemtangaza kocha mpya msaidizi raia wa Senegal na Kaze Cedric bye bye katika timu ya Wananchi.
Ni kweli Young Africans tumepata habari hizo kila sehemu, kwenye mitandao, kila kona. Ina maana wameweka benchi lao lingine la ufundi. Lakini kwa mimi kama Roja ni mdau wa mpira, sio mpenzi wa Simba, ni mdau wa mpira, ni mtu ambaye ninapenda mpira, timu zote ni za kwangu katika nchi yangu hii, kokote kule. Young Africans hawajamtendea haki kazi hata kidogo. Ni mtu ambaye tumeona katika misimu miwili ya Yanga nini ambacho anachokifanya na mwenzake Nabi. Leo hii wanamwacha kwa masimango, leo hii wanamwacha kwa fitina, leo hii wanamwacha kwa mtu ambaye yani sikufichi mimi kila siku nasemaga, lakini nikisemaga watu wanaingiaga juu sana kwenye comment, lakini mimi kwangu mimi naona ni safi, sababu ukiwa una comment vibaya najua kweli wewe ni mdau wangu. Lakini mimi nasema kwa uongozi wa Young Africans hawajatenda haki, hawajatenda haki kabisa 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 kabisa. Itakiwa yule jamaa wampe heshima yake. Haiwezekani kumwacha Kaizer. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umwache yule jamaa? Kwa nini? Na uwezo wake Yanga ambao watu wengi wanaujua. Hii yote kuweka viongozi ambao sio wa mpira. Hii yote unajua sasa hivi Yanga imekuwa kama Toti Plus, Toti ile bendi Toti, unajua Toti, wewe unafahamu Toti yote ipo karibu sana na nani. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi uongozi wa sasa hivi ambao vitu ambavyo wanavyoamua si vitu thabiti na si vitu sahihi. Kikubwa lazima wajitathmini. Jambo walifanya sio jambo jema, sio jambo sahihi, sio jambo la heshima, sio jambo la kumtendea haki mtu kama yule. Ina maana watakuwa wakae chini wazungumze naye. Sawa, mmemleta kocha mwingine mpya. Lazima naye angebaki pale, lakini leo hii wanamuondoa kwa kashfa, leo hii wanamuondoa kwa maneno, kama vile mtu ambaye
Maneno gani ambayo Roja umewasikia?
yani wanamuona kama vile hajafanya kitu Yanga. Lakini mbona kafanya kitu? Tumeona miaka miwili mfululizo kwenye benchi la ufundi. Hii unajua Msomali, mimi kiasi naambiaga Msomali sio mtu wa mpira. So ana siku hizi ana staili yake naye Bonanza naye acheza aonekane na hivi ni mtu wa mpira, yule sio mtu wa mpira, yule ni mwanasiasa.
Lakini Roja unasema huku kocha msaidizi hivyo, lakini hata kocha wenu msaidizi pia inaelezwa ameondoka Mgunda.
Hiyo nalo mimi mwenyewe sikufichi bana, mimi lazima niseme leo kweli. Mimi mwenyewe kama vile mdau wa mpenzi wa Simba, sijafurahia pia Mgunda kuondoka Simba Sports. Mgunda kaitendea yake Simba. Mgunda amekuta Simba ina matatizo mengi sana, akapewa ile timu. Akaipeleka Simba mpaka kwenye hatua ya makundi ya kwenye klabu bingwa. Kaipeleka timu mpaka hatua namba 2 kwenye nanili kwenye NBC. Leo hii yule mzee hawajampa heshima. Mimi nashangaa watu wanakwenda Uturuki, mzee hayupo leo na napata kwa msemaji wangu hapa na viongozi wa Simba wanasema tayari washa achana naye. Kwa kosa gani? Kafanya nini? Unajua hivi vitu wasikurupuke. Kweli nataka Simba iwe bora, kuboresha timu bora. Lakini kwa Mgunda alikuwa pia anastahili kubaki Simba, alikuwa bado anaheshimia Simba na tumeona Mgunda Simba alivyotendea yake. Mimi sasa hivi hawa viongozi wangu watu wa mpira wakina Trageni, wakina Mangungu, hebu uangalie hili swala. Wasifanye haraka, muda bado, muda unaendelea. Kama kuna shida yote au labda kuna problem yote kati ya uongozi na Mgunda, waleke sawa, ule mzee arudi pale ashikane na Robertinho. Robertinho na Mgunda walikuwa wanaendana. Tumeona sisi katika msimu uliopita hana shida yule mzee. Sasa sio shida nini? Unajua fitina nazo hizi. Unapo kwenye riziki, napo riziki yote inakuwa ina fitina sana. Hii fitina ndio maana inakuja mpaka timu inakuja inafanya vibaya, timu haio nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini wakina Mangungu wakae chini ili swala waliangalia upya.
Inaelezwa kwamba kuondoka kwa Mgunda katika timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuondoka kwa Kaze kama kocha msaidizi wa Yanga, inaelezwa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Kaze kutimkia katika timu ya Wekundu wa Msimbazi. Yaani inaelezwa ya kwamba huenda Kaze akaja upande wa pili baada ya kuondoka kule katika timu ya Yanga, Yanga kuachana naye.
Mimi kwa sina shaka na kazi, sina pressure naye. Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye tumeona mafanikio ya Yanga naye pia kachangia sana. Kama uongozi wangu wa wekundu wa Msimbazi wanamhitaji kuja pale ashirikiane na Robertinho, lakini kwa mimi Hata kama anakuja Kaze basi na Mgunda angebaki wao watatu. Hayo kocha mkuu, msaidizi, wanapeana ushauri, lakini hata kama akija Kaze pale na Robertinho bado Simba inahitaji mataji. Simba inahitaji heshima msimu huu unaokuja. Tumeona mzee wangu hapa kaongea vitu vya msingi sana hapa, nani mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo ndio maana mimi nasemaje, Simba kama anakuja Kaze pale Simba, basi na huyo Mgunda mkae chini uongozi, mtafakari na kwa nini mnamwacha arudi pale wekundu wa Msimbazi ili timu iboreke, timu iwe bora na kwenye benchi mambo yawe mazuri zaidi. Lakini kwa mimi ninavyoona kwa haraka haraka, wewe mara nasikia watakumpeka sio Simba Queen, mara nasikia yule mzee kaamua kutu nyumba kwenye timu yake ya zamani Coast. Maneno yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo mimi naomba tu uongozi wangu wa klabu ya Simba, uongozi sikivu, uongozi ambao wa mpira, uongozi ambao mnaelewa nini cha kufanya. Mgunda bado tunamhitaji. Mgunda bado ana heshima yake, kaitendea haki Simba, tumeona katika msimu uliopita na kafanya mambo makubwa kupitia Simba. Simba alipoa Simba yenye shida, Simba ambayo haina mwelekeo, lakini imeenda mpaka kwenye hatua kubwa ya klabu bingwa, mpaka kwenye ligi kafika mpaka nafasi ya pili. Kwa hiyo leo kumwacha kwa Mgunda sio kumpa heshima yake. Hata kama mnamwacha basi kwa heshima sahihi, heshima nzuri, sababu yule mzee kafanya makubwa Simba Sports kwa muda mchache ambaye yeye alibaki Simba Sports.
Unadhani Simba Robertinho na benchi la ufundi ambalo limefanyiwa marekebisho kwa kipindi hichi, unadhani kukosekana kwa Mgunda lakini na makocha wengine ambao walifanya kazi kwenye msimu uliopita, unadhani Simba itakuwa ile ambayo wengi wanadhania kwenye msimu ujao? Mashabiki wengi wanatamani kwa msimu ujao, na ikiwa wamebadilisha kila engo, kabakia Robertinho na watu wapya.
Mimi nasema hivi, la burudani, utamu, mpira sambusa, mpira kachumbari, mpira mzuri unakuja msimu huu. Kama kweli wachezaji watatendea haki wao wapya ambao sisi tumewaona, kama kweli watapambana vizuri, kama kweli watashikana vizuri, na kama kweli watashikana na kocha vizuri, basi Simba itakuwa Simba nzuri katika msimu ujao. Kama ni kweli. Unajua hivi vitu navyo ni bahati. Unaweza ukamchukua mchezaji katoka Rwanda, Burundi kule kawa top scorer, kaja hapa na wanasema huyu mtu kumbe vipi, mara aonekane vizuri, mara sijui mara nini sio mzuri. Ndio maana kama ni kweli wachezaji wakijituma vizuri, Simba ijayo inakuwa Simba nzuri.
Leo tumemwona Mheshimiwa Naibu wa Spika wa Bunge la Tanzania, Mheshimiwa Zungu, jukwani ameisifia sana Yanga. Amekwambia Yanga wanapambana sana uwanjani, Simba kuna usharobaro mwingi. Yani anaona kabisa wale wachezaji wa Simba ubrazameni umezidi, tofauti na wachezaji wa Yanga. Wana Simba wengi wameshangazwa na kauli ambayo mheshimiwa ameitoa. Ukiwa kama shabiki wa Simba, kwa kauli ambayo ameongea kiongozi huyu Zungu, lakini pia ni shabiki mkubwa wa Simba na yeye pia, una kipi cha kuzungumza?
Kwanza nataka kusema hivi, spika bunge ni Simba damdamu kweli kweli. Yaani mwanachama wa Simba kweli kweli. Kwa kauli aliongea leo, kwa watu wasio watu wa mpira wataona kama vile kaongea jambo la hovyo. Mimi naelewa Watanzania kila mmoja ana upeo wake, Mtanzania kila mmoja ana fikra zake za kutafakari jambo. Lakini kwa jambo aliongea leo Mheshimiwa Zungu, kwangu mimi namuunga mkono, ni jambo sahihi, ni jambo bora, ni jambo zuri. Kwa nini? Young Africans tukiangalia misimu miwili kwenye ubingwa wao anapambana Yanga mpaka unafunga goli moja au mbili, hakikisha ile pia dakika 90 imekwisha kweli, ndio umefanya nini? Umeshinda. Simba ina ubisho fulani kweli, huo upo. Yaani Zungu hajakosea, Zungu kaongea ni ukweli. Wasimuelewa wasimuelewe tu. Na mimi najua kuna
Wanasema eti kwa nini mambo hayo ambayo Zungu ameongea, kwa nini wasiongee kwenye bodi? Kwa nini ameongea hadharani tena waandishi na media na kamera zikiwa zinachukua?
aongele wapi? Aongele
Wanakuambia kama imedhalilisha hivi. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia hii kama imetuaibisha.
kuna watu sio mpira shehe, maana kweli kuna mijitu mingine sio mijitu ya mpira. Sasa anataka aongele chumbani au aongele wapi? Kaongelea kwenye public, wachezaji waone, wachezaji wasikie, viongozi wasikie, waache ubisho. Yanga wanapambana mwanzo mwisho, dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Yanga tunaona Zungu yuko sahihi. Asiyemuelewa Zungu kauli yake, huyo sio mwanampira. Ni kweli mimi nakwambia sio mwanampira. Wachezaji wa Simba waache ubisho kweli. Mtindo wa kuvaa bukta za mnaweka nini Nini huku zinaishia huko chini chini huko. Tuache uwanjani, tuache ubisho. Mara mwingine uwanjani kaingia bukta ina tepeta huko chini. Weka bukta, funga hapa. Funga kamba juu hapa. Kaza buti na timu ipate ushindi. Yaani Zungu iko ni sahihi. Hii clip ya leo wachezaji waione, waelewe. Kwa hiyo mzee kaongea sahihi, hata kama atakaje kuja kuona babu Zungu, huyo yeye ni mawazo yake na fikira zake.
Kwa hiyo wakina Chama, wakina Sako Masharobaro.
Waache ubisho uwanjani, wapambane mwanzo mwisho. Timu inataka mafanikio, timu inataka mataji, timu inataka heshima. Watu watoa hela nyingi za mishahara, watu watoa hela nyingi za kuwasajili. Kwa hiyo mataji hakuna, sio jambo sahihi. Kwa hiyo Zungu kaongea jambo jema na jambo zuri na jambo ambalo kwa sisi wadau wa mpira tumemuelewa. Mtu ambaye sio mdau wa mpira huwezi kumuelewa.
Yanga kuna kazi kazi, watu kazi kazi.
Tumeona misimu miwili watu wanapambana kweli kweli. Mpaka dakika 90 Yanga unampiga goli moja goli mbili, washangaa wanachomoa na watu wanaongeza. Tunaona Simba goli mbili wanaweza kushinda, watu wakachomoa na watu wakaongeza. Tuache kuvalia nguo kwenye chini ya nili ya viuno. Yaani tuvae nguo buta zifungwe sehemu sahihi. Watu wapambane, timu ije na heshima. Tumeona yani Said B leo kaeka mzigo wa maana, invest Simba, hizi zote ni hela. Kwa hiyo wachezaji waelewe, watu watoa hela, wapambane msimu ujao. Simba inataka mafanikio, haitaki ubisho, haitaki kuangaliana usoni.
Roja, shukrani.
Asante sana.